Kwa hii maneno ya Shakahola, mimi mwenyewe naweza sema kwamba maneno ya kidini ama maneno ya religion siwezi ingilia sana kwa sababu sielewi sana na sitakagi kuingia sana kwa maneno ya religion kwa sababu hiyo ni maneno ya kiroho. Mimi mara mingi niliona Ruto na nimeona Ruto sana akiwa na Makenzi, picha zile niliona, nimeona akiwa na campaign. Na ikiwa Makenzi ana makosa, ni Yesu mwenyewe inafaa ashuke aingie kotini aseme kwamba wale walifunga. Ngoja kwanza, wewe si comedy. Wewe utasema yako hapa, wewe utakuja hapa useme comedy yangu sio yako. Yesu, maneno ya religion ni maneno ya kiroho. Ikiwa Yesu mwenyewe atashuka na aseme kwamba wale walifunga hawakufika kwa Yesu, kwa sababu Makenzi ameambia kwamba unafunga kwa Yesu. Ikiwa mtu alifunga na Yesu mwenyewe ashuke aseme kwamba wale walifunga hawajanifikia, hiyo ni sawa. Kuconvince Mluya afunge na akose kukula sio kitu rahisi. Kuambia Mluya akose kukula na akose akutane na Yesu na akubali na akose kukula, hiyo sio kitu ya rahisi. So huyu jamaa kama aliconvince watu wakose kukula wakutane na Yesu, so hatujui kama alikutana na Yesu ama hawajakutana. Na ikiwa wale watu wanazikwa, ni kweli kwamba Makenzi ndiye amekuwa kuwazika. Unakuanga na burial permit. Ni nani amekuwa akimpatia burial permit? Ni nani amekuwa akimpatia burial permit?
Order.
Ha? Hiyo ni swali nimekuwa nikijiuliza nikakosa jibu. Kwa sababu hata babu yangu tukizika tulikuwa na burial permit before kuzika.
Na alizikwa kwa msitu.
Tumekuambia ni Ruto.
Kuna authorities, kuna assistant chief, kuna chief, kuna dio, ikiendelea hivyo. Na wao ndio wanaandika burial permit. So kama hao watu 100 and wamezikwa bila permit, ni nani amelala kwa class? So tusidanganywe kwamba oh, watu 200 wamepatikana wamezikwa na bado wanatafuta wengine. Watu waambie ni wapi nani alilala class, ama ni nini maelewano ile walielewana, ni wapi imeharibika, ndio sasa wakaamua kutoa siri ya Makenzi. Kwa sababu kwa video tumeona Makenzi akisema kwamba kitawaramba na imelamba kichwa ya Ruto mpaka saa hii nywele hakuna. So far saa hii nywele ya Ruto imepotea na mwili inaendelea akikuwa mkonde. So hii kitu ina mramba, na alisema kwamba itawaramba na bado anaendelea akiwa ndani na inawaramba. Serikali ya Ruto tumesikia ikisema iko na mpango ikate watu pesa, ikipanga na vijana wafanye mjengo. So hiyo mjengo, hiyo mpango.
Order, order. Imefika 6, hakuna swali. Time imeisha.
Sasa tudanganywe tu.
So
Amedanganya uongo mingi sana, tuko na maswali.
No. Time imeisha.
Swali.
Ken anajua.
Swali.
Ken anajua. Na ni wa kitambo hapa anajua hiyo kitu.
Okay, mimi namalizia nikisema kwamba kuna pahali serikali ile iko kwa uongozi imelala class, kwa sababu maneno ya Makenzi na issue na maisha ya mwanadamu sio kitu ya kuchezea. Huwezi kuwa unasema kwamba oh, serikali inafanya uchunguzi, oh, watu mili zinatafutwa, na tunataka kujua kwamba hizi mili ndio ifikie kiwango ya hii 100 plus ilifika namna gani? Kuna wakati 2019 Makenzi alishikwa na akaachiliwa. Ni nini leo imetendeka ndio Makenzi sasa yuko ndani?